Hello everybody. Thank you so much for the love. Thank you for the support. Thank you for tuning in. Wacha neema ya Bwana ikawabariki. Returning subscriber, returning viewers, new viewers, returning new subscribers. Wacha neema ya Bwana ikawabariki kwa support yenu, na Mungu wa amani akazidi kuwainua na akatimishe haja ya mioyo yenu. Sasa naenda kuongelea kwanza katika maisha. Kuna ile wakati tunajiangalia kwamba maisha yamesonga mbele. Kuna vile vitu tulikuwa tunatarajia kutimisha katika wakati fulani, lakini tunapoangalia tunaona ya kwamba muda umeyoyoma, hatujafikia malengo yetu tuliyokuwa tunataka kuyatenda. Lakini ukiangalia na kwamba hakika mimi sioni kama nitatenda yale nilikuwa nataka kutenda. Unaangalia kwamba kulikuwa na chances, nilikuwa na wakati ningekuwa nifanye hili kitu fulani, lakini sikuweza kufanya. Muda umeyoyoma, kwa sasa sitaweza kulitenda. Tuache hilo linalotuambia kwamba muda umeyoyoma na sitaweza kutenda jambo fulani katika maisha yangu. Na tuambia kwamba Mungu aweze kutuonekania, Mungu aweze kutupa nguvu na uwezo, kwa sababu hakuna muda ambao utaweza sema kwamba siwezi timisha kile nilikuwa nataka kutimisha katika maisha. Uende ukawa unajiona kwamba miaka imesonga, uende ukawa unasema ya kwamba kuna mipango yako imekawia sana, haitatimia venye ulikuwa unataka. Uende ukafikia kwamba ukasema ya kwamba sasa sistahili kuishi maisha mazuri kwa sababu muda nilikuwa nataka kutenda yale ambayo ili iweze kubadilisha maisha yangu, muda umesakwisha, umeshapita. Sasa unaona kwamba wakati wa sasa sitaweza kutimisha malengo yangu. Na hakika tunaangalia kwamba kuna watu tumeona watu hata miaka ambayo imesonga wanaenda kurudi shule, wanataka kutimisha ile ndoto yao. Kuna wale watu maybe walianza biashara ikaanguka, lakini bado hawajakufa moyo, wanasubiri na wanaendelea kuongoza, kujipigania ili waweze kutimisha mahitaji yao. Hata sisi inafaa tukatie nguvu, tukakaa, tukajikakamue, tukaweza kufikia yale malengo tunayotaka. Ndoto yetu lazima tuikimbishe. Hakuna mtu ataweza sema kwamba siku zimeisha, hakuna wakati kama huu. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Isaya sura ya 43, nitasoma mstari wa 19. Biblia inasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu atatenda jambo jipya katika maisha yetu. Hautalijua, je, hautalisikia? Hautasikia hiyo sasa Mungu ataenda kubadilisha maisha yako. Hii kitu kitatupa uwezo na kutupa nguvu kwamba Mungu ataenda kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Maisha yetu hayatabaki kuwa jinsi yalivyo, bali Mungu atatenda mambo makuu, atabadilisha hali yetu ya maisha vile yatakuwa tofauti. Ukisoma kutoka hapo mstari wa 18 inakuambia ya kwamba msiyakumbuke mambo yaliyopita, bali tutazame mbele mahali tunaenda, kwa sababu Mungu ataenda kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Tusiyakumbuke yale ambayo hatukuweza kufanikisha. Tusikumbuke yale ile mipango tulijaribu lakini haikufaulu, bali tujue kwamba Mungu atatupa mwanzo mpya, atatupa uwezo tukaweza kutimisha ndoto yetu, atatupa nguvu tuweze kukimbisha matarajio yetu. Usije tukakufe moyo kwa sababu tunaona ya kwamba tumejaribu na mambo yote hatujafikisha malengo yetu. Mungu ataenda kufungua njia pasipokuwa na njia, maana tunaambiwa kwamba nitatengeneza njia pasipokuwa na njia, hata nyikani Bwana atalipuka, maji italipuka mahali pale, kwa sababu Mungu atatupa mwanzo mpya, mwelekeo mpya. Kwa sababu wakati tunaona kwamba hatuwezi, tumekuwa walegevu, Mungu anaona nguvu ndani yetu. Wakati mpango yetu tuliyopanga haijafaulu, Mungu anaendelea kutupigania, Mungu anaendelea kutupangia mambo mazuri katika maisha yetu. Ndiposa inafaa tukamtumainie, tukasimame jinsi apendavyo, tukatende kadri ya mapenzi yake. Na hakika Mungu mwaminifu hawezi tuacha, hawezi tuaipisha. Yeye atatenda mambo makuu katika maisha yetu. Bwana atazidi kuwa pamoja nasi, atafanya awezalo mipango yetu iweze kufaulu. Kile tunachopanga Mungu atakifanikisha kati ya mapenzi yake. Tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kusimama katika njia zetu. Miaka haijaenda. Kwa Biblia kuna wale tunaona ya kwamba miaka ilienda sana, lakini Mungu alifanikisha baraka zao.
Mungu aliwaletea baraka zao, lakini hata ingawa muda ilikuwa umesayoyoma, hata wao maybe walikuwa wamekata tamaa ya kwamba huu wakati umepita, sasa Mungu hawezi, siwezi fikia mahali fulani, siwezi fikia malengo fulani, lakini Mungu aliwaletea surprise. Ukiona mfano wa Sara na Abrahamu, walisubiri mtoto, walikaa miaka, walikuja kupata mtoto wakati wamepita menopause. Ndio Mungu aliwabariki mtoto mwenye baraka Isaka. Wakati ulikuwa umeisha, hata walikuwa wamekata tamaa. Hata sisi kuna yale mipango tumepanga, tunaona kwamba muda umeyoyoma, kwa sasa siwezi fanikisha, siwezi faulu jambo lolote. La, kama Mungu hajasema ili haliwezekani, tuendelee kuongoza, tuendelee kujipigania, na Mungu akiwa upande wetu, kila kitu kitakuwa salama. Tuendelee kumtumainia Mungu wetu, asimame pamoja nasi, atuongoze, na tutaona mambo mapya katika maisha yetu. Maisha yetu hayatabaki kuwa jinsi tulivyo. Tuache yaliyopita, tufikirie kule tunaelekea. Mungu atushike mkono, atuongoze, atuelekeze na atupiganie, maana katika behind the scene Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kupanga mipango yetu, Mungu anaendelea kuweka kila kitu tulikuwa tunatamania katika maisha yetu kikaweza kufika kwa wakati unaostahili. Tusikate tamaa, tusife moyo. Mungu atachua, Mungu hawezi tuacha, Mungu hawezi tuaipisha. Kila kitu kitakuwa salama. Mungu ni mwaminifu, tuendelee kumtumainia, atazidi kutuongoza na atatenda na atabadilisha maisha yetu jinsi apendavyo. So useme ya kwamba it is too late. With God it is not too late. God will change our story. Everything is going to be perfect. Kila kitu kitakuwa salama katika maisha yetu. Tuendelee kutumainia Kristo na utaona jinsi Mungu atatuonekania, atabadilisha maisha yetu jinsi apendavyo. Neema ya Bwana ikawabariki.